Inatoka wapi bana? Simba na Yanga mtu kazimia mtani jembe, unasema umesema mechi ya ligi.
Kwamba kamaje?
Mtani jembe mtu kazimia. Afrika Mashariki Al Ahly kupata uwiano wa mabao tena kwenye michezo miwili na timu Afrika Mashariki ilikuwa ni Simba Sports Africa.
Fichia kidogo.
Kwani mwaka ambao Robertinho alichukua ngao kulikuwa kuna shaka pale tena? Kilichomuondoa Robertinho ni nini? Kwamba bana hakuna cha usajili. Ukikaa kimya mashabiki na wanachama wanajua nani kasajili.
Yeye kocha
Unaposema tena unataka mchezaji wa X Factor wakati wewe ndio umesajili wala nini? Hilo
Hemedi Morocco.
nikiateka au ndo anapewa timu moja kwa moja.
Apewa caretaker.
Nilijua hiyo nilikuwa nataka kwambia Yanga bingwa.
Lakini kumbe alikuwa na sababu zake nne.
Za msingi kabisa ambazo duniani kokote mwalimu akiondolewa hakuna mtu anayedoubt. Yaani kono la nyani ubakie tena. Hakuna hitima bila kafara damu.
Hakuna?
Hitima bila kafara damu. Vipi?
Koi tu.
Ana sababu nyingi za kuondolewa kiufundi, wala hazina wasiwasi.
Kama zipi?
Kushindwa kumfunga mtani, hiyo namba moja. Wao wenyewe kama alikubali kweli kumpa mwalimu kusajili, mimi nasema kama alimpa mwalimu kweli kusajili, walifeli. Sisi tushawahi kumpa mwenye hela kusajili hapa kana cha.
Zilianza kama tetesi, mwisho wa siku tukasikia bwana Fadlu kwao, kaondoka zake kwao, alafu hajaondokea hapa sasa, ameondokea kwao akaenda Morocco moja kwa moja. Juzi kuna kitu ulikizungumza nikahisi kama ulikuwa unamzungumza yeye, ulisema kuna makocha hata wakifanya sabu huwezi jua kama imefanya sabu. Kwa maana lakini Mr. Colin
Kwa ndugu yangu, mbona umeanza na kia juu leo?
nimeanza kiajibu kwa sababu nimekumbuka baadhi ya kodi zako nikasema nisisahau.
Fadlu Davids kaja Simba 2024-25.
Ndio.
Kakaa msimu mzima. Hajachukua ubingwa wote, hajaifunga Yanga.
Mbona umesisitiza kwenye kuifunga Yanga?
Ndio uasisi wa soka letu Kichagamba. Amani ya Simba na Yanga inapatikana kwanza kwa kumfunga mtani.
Basi.
Hiyo si fact. Mengine unaweza kuzungumza kwa kujifariji tu. Ukisikia mtu anaelezea sana kimataifa, basi ujue kuna sehemu ngoma ngumu.
Ukiona mtu anaelezea sana kimataifa,
Kuna sehemu ngoma ngumu.
ukimaanisha nini?
Hii si ligi.
Hii ligi.
Ni marathon. Kimataifa.
Mbio fupi.
Zipo timu Ulaya zishakuwa namba 15 zikaenda kuchukua ubingwa wa Ulaya. Si mfano Chelsea. Tournament nyingine Club World Cup, Chelsea kamaliza Uingereza nafasi ya ngapi mwaka jana?
Alafu kaenda kuchukua Club World Cup.
Hivi tunalipata hapa. Kule si mipango, mikakati, mechi kadhaa tu. Huku ni marathon. Kuna siku unacheza mechi una majeruhi watano, watakuwa ushinde. Unaona balaa sasa hivi?
Ndio.
Na kwenye wiki moja unaweza kupiga mechi mbili. Unaona balaa hilo?
Lakini wewe umepokeaje uondokaji wa Fadlu?
Ni sahihi.
Sahihi kumbe.
Hakuna mwalimu ambaye atalalamika kufukuzwa kwenye mazingira ambayo Fadlu amemkuta Simba. Inawezekana kama ni mwalimu mzuri. Labda kama kuna sehemu ameshafanya mazuri, lakini tuzungumze toka amekuja Simba. Ana sababu nyingi za kuondolewa kiufundi, wala hazina wasiwasi.
Kama zipi?
Kushindwa kumfunga mtani, hiyo namba moja.
Ambao wengi wameondoka nayo.
Wewe mbona hiyo unaiondoa?
Ambao wengi ndio wameondoka nayo.
Lazima hiyo hata kwa kocha Yanga kai. Hiyo akai hata kocha Yanga kai.
Kwa ukavumiliwa sana.
Sana. Umecheza na Yanga mechi 4 una goli la offside. Hujachukua kombe lolote Tanzania msimu mzima. Alafu Chagamba kuna kitu kingine lazima tukikumbuke.
Kipi?
Ama kocha wao wakipataga platform anakaa. Sasa sisi tunavumiliaje kama ubingwa hauna?
Hawakai. Kwa hiyo akipata yeye platform.
Unamzuaje? Wao wakishapata majina, hata kama unamhitaji, anakwambia kuna sehemu mshahara milioni 200 wewe unaweza kunipa. Kwa hiyo jamaa huo huo kwenye yeye tu akifanya vibaya ndio tuvumilie. Yeye kama akipata platform ya kufanya vizuri kwenye timu zetu hizi, anakwenda kutafuta hela.
Kwa
Na sisi tukiona hajatugia mataji, hajatoa kile ambacho kinahitajika kwenye timu.
inabidi aondoke.
Duniani kokote, Ancelotti kaondoka kwa mechi 5. Kama Ancelotti na Champions League ngapi Madrid?
Alafu kaondoka na
Champions League karibu 6 kwenye utawala wake, kaenda karudi, anaenda anarudi anachukua tu. Lakini baada ya kufunga mechi 5 FC Barcelona msimu mmoja alibakia. Watu wamehesabia mpaka mechi ya kirafiki la Saudia. Wewe masiala.
wakasema oh, tunaanzia Saudia.
Wao wanahesabia ile ni Clasico. Hata kama kachora Tanzania, hakuna mimi inatoka wapi bana?
Sio mechi ya kirafiki wala ligi.
Simba na Yanga mtu kazimia mtani jembe, unasema umesema mechi ya ligi.
Kwamba kamaje?
Mtani jembe mtu kazimia. Bana vipi? Chagamba vipi? Hizi mechi zinashika hisia na amani ya Simba na Yanga.
Ndio.
Nakwambia ikitokea umekosa ubingwa, mfunge Simba, mfunge Yanga. Unaweza ukapata amani na kujipanga mwaka unaokuja.
Watu wakapata pa kufichia kidogo.
Kwani mwaka ambao Robertinho alichukua ngao kulikuwa kuna shaka pale tena? Kilichomuondoa Robertinho ni nini?
Matokeo ya Simba na Yanga.
Majibu kumbe unayo. Kenda kule African Football League, Robertinho kwa mara ya kwanza Robertinho anagawana magoli na Al Ahly. Anagawana uwiano wa magoli na Al Ahly.
Yaani sio kafungwa
Ukitoa ile Yanga ya moja moja Afrika Mashariki Al Ahly kupata uwiano wa mabao tena kwenye michezo miwili na timu Afrika Mashariki ilikuwa ni Simba Sports African Football League.
ya Robertinho kule 1-1.
Hapa 2-2 kule
Akatolewa mtu kwa aggregate ya magoli ya nyumbani.
Sasa unasemaje? Kama kwa kuitengeneza timu kwenye ushindani ndani ya uwanja ulikuwa na wasiwasi na Robertinho, kilichomuondoa
Kwamba hapana. Alipopiga zile 5.
yaani kono la nyani ubakie tena. Hakuna hitima bila kafara ya damu.
Hakuna?
Hitima bila kafara ya damu.
Kwa hiyo itima kama hakuna haiwezekani.
Vipi? Wewe ushaona kuna hitima na kwa samaki. Hitima lazima kafara ya damu itokee.
Iwepo.
Lazima ng'ombe wa mbuzi atoe ulimi nje na kisu. Ndio baadaye watu wasome dua. Kwa hiyo ilitakiwa lazima ile Robertinho aondoke.
Ndio.
Kwa hiyo na Fadlu Davids ana sababu tatu za kiufundi za kuondoka Simba.
Ya kwanza kutoka
Kwanza, timu yake haibadiliki kutoka alikoichukua mpaka alikoondoka, anacheza staili ile ile tu.
kama ile staili moja.
Moja. Ya pili, hana kombe lolote aliyochukua. Tatu, kafungwa na mtani. Lakini na kuongezea ya nne, Fadlu Davids wakati msimu wa 25 24 25 unakwisha, kutoka 25 26 anasajili na viongozi wa Simba anatamka wazi kwamba usajili msimu huu ameachiwa Fadlu Davids.
Mara 4.
Kama Fadlu Davids hakuachiwa usajili atakuwa aseme ili watu wajue kwamba bana hakumwachia usajili. Ukikaa kimya, mashabiki na wanachama wanajua nani kasajili.
Yeye kocha.
Unaposema tena unataka mchezaji wa X Factor wakati wewe ndio umesajili wale waliokuwepo. Kwa hiyo wale walikuwa wanaweka dalali.
Kwa maana yake wale hakuna X factor ulikuwa uoni?
Ndio hoja ya nne hiyo. Sasa
Kwa kifupi alikuwa shajichomea mwenyewe.
tayari yani yule watu watemtegea pale kwenye Simba na Yanga tu. Lakini hata yale mambo alikuwa anazungumza kiufundi, Chagamba, hata kama kuna matatizo, Simba ni taasisi. Sio kila cha ndani cha Simba kuja kumwaga hadharani uko kama mwalimu, kwa sababu kwa kama mwalimu wa simu sawa unafanya kazi, lakini na wewe unakuwa ni mmoja wa viongozi wakati ule. Unao haki ya kutunza siri za taasisi. Kama kuna mambo unataka mchezaji namtaka, usizungumze huko ndani na viongozi. Jamani, namtaka mchezaji mwenye wewe ila B na C.
Na ikishindikana ukalimezea huko huko.
Na kama hawafanyi kile unachosema wewe, jamani, mimi timu nimepewa, lakini nenda kwa tajiri hawa afanye kile ambacho wewe unasema.
Lakini
Bosi, nigie mzigo mwenyewe nikasajili. Ukiona akupa bwana, mimi naondoka kwenye timu kwa sababu hatuelewani. Huko huko ndani. Propaganda za nje, ukitoka mwalimu na kuanza kuwamwaga yale mliozungumza ndani, tena ushaharibu mambo Chagamba. Kwa hiyo nataka kuniambia hizi timu, hata timu hii inachukua ubingwa ndani haina matatizo.
ina matatizo.
Lakini kinachotakiwa kitifaki, maana kuna mambo ya kuwazungumza ndani. Mbona uko Ulaya tusikia habari hizi? Kwani hakuna kila mwalimu wa Ulaya anapata kile anachokiomba?
Hapana.
Lakini wanaheshimu professional zao, kwa sababu leo ukianza kuondoka Simba na maneno, kesho utakuja na Mungu.
Hawatakuchukua.
Kwa sababu mwalimu ni kazi yake. Hatutegemee kwamba Fadlu timu ya mwanzo na mwisho kufundisha Tanzania ni Simba tu.
Itakuwa ndio
Lazima aondoke kwenye mazingira ambayo hata kesho kuta kuna klabu kukutaka kwa kuna. Na kukumbusha Miguel Gamondi wakati anaondoka Yanga alizungumza maneno mengi sana.
longolongo.
Unaweza ukaniambia hata siku moja sio kumsikia Gamondi kaongea nini kuhusu Yanga?
Hapana.
Aliwaachia waongee wao. Yeye alibakia kwenye professional yake. Aliamini ipo siku sio kwa jina. Naweza kurudi tena. Leo Gamondi yuko wapi?
Hapa yuko Singida Black Star.
Amekuja tena karibu na Kariakoo tena. Hiyo ndio football chama. Kwa hiyo Mwalimu Fadlu akuonewa. Ni kitu ambacho hata viongozi wa Simba wakisema kiufundi unawaelewa. Angekuwa Fadlu Davids sasa ana makombe. Sio, ana makombe mawili kachukua. Ngao jamii na ligi. Msimu kaanza tu kafungwa ngao. Mwaka jana timu imefika finali. Lazima angetafuta propaganda. Wewe unamuondoaje sasa? Mashabiki wangekuuliza kwa nini unamuondoa?
Yaani ingetumika propaganda kubwa. Lakini kumbe alikuwa na sababu zake 4.
Za msingi kabisa ambazo duniani kokote mwalimu akiondolewa hakuna mtu anayedoubt.
Sawa sawa.
Za kiufundi. Kwa hiyo Mwalimu Fadlu kila la heri huko anakoenda, apate changamoto sehemu nyingine, Mungu amjalie afanye vizuri. Bado ana nafasi ya kurudi Tanzania, kuna timu nyingine Afrika Mashariki kama atafanya vizuri, kwa sababu watu wanahitaji kile wanachokifanya ndio akuchukue. Kwa hiyo asisononeke. Mazingira haya atengeneza mwenyewe. Kwa hiyo mimi binafsi yangu naungana na viongozi wa Simba.
Na kama ni kweli Fadlu alihusika katika kusajili wachezaji akaja kocha mwingine, hauoni kama majirani zako wanapata shida?
Mimi kila siku nimezungumza Chagamba katika soka hili la Afrika, hasa Afrika Mashariki, walimu wengi wanakuja wana asili ya udalali, sio wa kuachia kusajili. Kama kuna timu inafanya hivi watafeli. Walimu wenyewe Chagamba hawakai hata miaka miwili. Sasa mwalimu akakaa hata miaka miwili na kama anasajili. Haya leo anaondoka Fadlu Davids. Mwalimu mwingine anayekuja akwambia naenda kusajili mwenyewe. Kwa hiyo hao waliosajili Fadlu wanawatumia nani?
Itabidi wabaki kwa mali ya klabu tu.
Tuchukue walimu ambao wakikuta timu wanaanza na ile ile. Hatukatazi walimu kusema sehemu fulani kuna mapungufu. Anaweza kusema dirisha dogo, bwana mmenipa Simba Sports Club, lakini kwa sababu ligi ni marathon na tunahitaji ubingwa, mmeniambia mnataka ubingwa. Kuna sehemu nataka muongezee hapa na hapa na hapa. Na mimi katika pita pita zangu nimemwona mchezaji yale anatoa mfano, sasa watu wanielewa, sio akasema ndio huyo. Nimemwona Pacome Zouzoua, jini la football naitaka hapa. Kama mna uwezo wa kumchukua mleteni. Timu yake ikisema haina uwezo, hatuna uwezo wa huyo. Mwalimu anakwenda sehemu nyingine, ngoja nikatafute tena plan B. Anakwenda azunguka anasema kuna mtu nimemwona. Ndio maana hao walimu atakuwa ile kwenye dirisha dogo linapokusha tu wanaenda likizo.
Wakaenda kule likizo sio kulala muda ule uje.
Ni kuchunguza wapi nachukua.
Kutafuta wachezaji wa dirisha dogo au ligi inavyoendelea unatafuta zile timu ambazo hazipo kwenye makombe ya Afrika ambazo hazijashiriki zina nani kwenda kumchoma, kwa sababu tunaamini hata timu ikiwa chini inaweza kwa wachezaji mmoja au wawili ambao wanaweza kusaidia. Kwa hiyo unakwenda kuchukua na kuongezea.
Kwa hilo litakuwa kosa lao wao.
Wao wenyewe kama alikubali kweli kumpa mwalimu kusajili, mimi nasema kama alimpa mwalimu kweli kusajili, walifeli. Sisi tushakumpa mwenye hela kusajili hapa kana cha udalali. Akatuletea kina Ipe Mie sasahau.
Haya. Falcao Molingo.
David Molinga Falcao Ipe Mie, kina Michael Sarpong alituletea kwamba yeye anakwambia Molinga asipofunga goli fulani anakata mkono. Sasa wewe una professional. Hawa ndo walimu wa Afrika. Kwa hiyo walimu wa Afrika wajanja janja wengi. Kwa hiyo wenyewe wanasimamia wachezaji.
Wao wenyewe
Kazi yako kusimamia wachezaji au unasemaje?
pesa juu ya pesa.
Na ndio maana walimu wengi wa Afrika akipata nafasi ya kusajili tu, akiwa Mkongo utaona Kongo kibao kwenye timu. Akiwa Mwarabu utaona Arabu kibao kwenye timu.
Sasa ndio walifanya nao kazi kabla.
Ndio maana nimerudi kule kule. Kwa hiyo kazi hii wanatakiwa waifanye kina Murtaza Mangungu. Waache uvivu wapande madege ndio katafute watu. Viongozi wapo. Wapo. Wapo viongozi wanatakiwa hangaike kwa sababu leo namuona
Lakini naona kama Simba inaenda kuanza upya afu njia nyepesi kweli.
inategemea sasa. Unajua hapa ndio maana nakwambia Chagamba inawezekana hili limekuja kwa sababu ya hii mechi ya Simba na Yanga. Lakini wasubirie timu icheze mechi nyingine Chagamba. Kweli timu yao kwanza vizuri na mimi nishali analyze hilo. Ukizungumza timu ambazo hazijaanza vizuri au hazijaonyesha kwamba zina ubora mkubwa kwenye mechi hizo zilizochezwa hapa katikati ni nyingi. Lakini wao kama Simba waiangalie timu yao na wanachokihitaji. Wasiangalie timu ya wenzao na wanachokipata. Hiyo ndio shida ya mpira Tanzania. Ndio maana nikakumbusha mwanzo nikasema sisi yani asili ya mpira wetu ni Simba.
Na Yanga.
Yaani Simba anataka afikie aliko Yanga leo. Hakuna kitu kingine. Hakuna Simba hawezi kuwa na mawazo ya kufikiria kufikia Al Ahly. Wala Yanga hawezi kuwa na mawazo ya kufikia. Yanga akishamzidi Simba kamaliza. Na Simba akishamzidi Yanga kamaliza.
Yaani hamna malengo zaidi ya hayo.
Kwa wengine kote ni bahati mbaya kule bwana. Tunadondokea tu. Kama ingekuwa tunakwenda kule kwa mifumo, saizi ingekuwa kuna ubingwa Afrika ushapatikana hata mmoja.
Tena usikute mtu ana mara tatu mara mbili.
Sasa miaka 90 unasemaje? Miaka 90 kama miaka sema haya kama kweli tunawekeza kwa ajili ya soka la Afrika, miaka 90 ushindwe kuchukua hata kikombe cha kahawa cha Afrika.
89 kwa 90. Kama ni mzee kashazeeka tunakaribia kuzika.
Miaka 90 maana yake tunatolewa ndani na kuja kuanikwa na ulishwa tena ukalani.
Kama miogo tu au viazi.
Sasa kwa hiyo ukiangalia kuna propaganda zinaweza zikaja baadaye kwa sisi mashabiki kujiliwaza kusema Yanga sasa hivi tunafikiria liko kwa halali.
Sio kweli.
Singo kwa zinapigwa game watu wanafanya shughuli nyingine. Kwa hiyo hili soka wanaliona asili yake ni Simba na Yanga. Kwa hiyo hapa Simba anachopambana sasa hivi ni kufika pale aliko Yanga ama kupita pale ambako Yanga walikokuwa.
Ndio kinachowatesa.
Lakini ukianalyze Fadlu alivyoichukua timu mpaka alikondoka, mimi naungana na viongozi wa Simba. Kumbadilisha sio dhambi. Sasa swali linakuja, je, unamleta nani anakuja kufanya nini? Hilo
Hemedi Morocco.
nikiateka au ndo anapewa timu moja kwa moja?
Caretaker.
Nilijua hiyo, nilikuwa nataka kuambia Yanga bingwa.
Wewe.
Nikajua ni moja kwa moja.
Kwa nini angekuwa Yanga bingwa?
Angetengeza timu ya kuzuia zaidi kuliko kushambulia. Ndio asili ya Hemedi Morocco. Si ndio soka lake. Angetengeza timu ya kuzuia. Sasa unavyozuia watu na Pacome na Max na Mzize unasemaje?
Namzuia nani?
Unakaribisha mafuriko tena. Hemedi Morocco kwa kama kiateka sio mbaya. Anaweza kwa sababu leseni yake inamruhusu pia kusimama kwenye mechi za CAF. Kwa hiyo kwa kama kiateka sio mbaya. Hapa sasa kinachotakiwa ni utulivu kwa viongozi. Makelele ya mashabiki hawezi kukosekana kwa sababu timu haina ubingwa misimu minne. Timu imepoteza na Yanga mechi 6. Kwa hiyo wao kama viongozi wana uwezo kuchukua maoni ya mashabiki ambao wanaonekana wanatoa maoni ya kujenga, lakini mtu akiwa analalamika tu bila kutoa anasema nini, unasema bila kuelezea solution ya kufanyika, huo hayo maoni yake unaweza ukachukua ukatia kapuni ukaangalia kile ambacho unaweza kukifanya.
Suluhisho. Kaendelea na maisha mengine.
Lakini hapo maoni ambayo watu wanatoa, mtu anaweza akawa analia lakini anaelezea hisia zake na unaelewa anaelezea nini. Kwa hiyo kama viongozi naamini pia na wao wana hisia kama mashabiki. Kinachotofautisha ni kwa sababu wao wanapata tu gari kupitia Simba, lakini na wao ni wana Simba na wanaumia Simba anapofungwa. Mimi siamini leo kama kina Kaduguda wale waumii Simba anapofungwa kwa sababu labda alikuwa viongozi na nini.
Wanaumia.
Kwa hiyo usiambie leo Mangungu labda haumii Simba anapofungwa, inawezekana anaumia, simsemei mtu, lakini inawezekana wao wanaumia kwa sababu hata wao unaona kutoka taifa baada ya kufungwa na Yanga, hata ukiwaambia Mike aelezee mpira hawezi, ni hisia. Kwa hiyo na wao pia wana hisia na wanaumia, na mashabiki wana hisia wanaumia. Kwa hiyo kama viongozi wanao jukumu la kutafuta mwalimu ambaye atawapushi pale na kwenda mbele ili mashabiki wasiendelee kupiga kelele. Lakini akija mwalimu ambaye anatoa mchango mdogo kuliko Fadlu aliouacha, mashabiki hawezi kuacha hivi hivi. Watapayuka na watapiga kelele kila siku.
Mapacha wa Kariakoo kesho na kesho kutwa wanaanza ligi rasmi ikiwa wewe unamkaribisha Pamba Jiji.
Ni ujumbe tunakwenda kutuma salamu kesho kwenye ligi kuu ya Tanzania bara.
Unamtumia salamu nani?
Si timu zote zinashiriki ligi kuu Chagamba. Ndio ile shida inaanza. Si nikwambia tunaandaa shida kwa ajili ya timu za Tanzania.
Kila mmoja atabebeshwa mzigo kulingana na kichwa chake tena.
Kule hapo sasa ndio hapo sasa ile nyundo ndio inafanya kazi. Ile si nikwambia nyundo hii sio kwa ajili ya kule. Nyundo ni kwa ajili ya hapa. Na umeona nyundo moja tayari kuna benchi la ufundi alipo. Huo si ujumbe.
Nyundo moja tu.
Kwenye benchi la ufundi alipo. Kwa hiyo sasa hivi Pamba Jiji maana yake ni kama salamu, kwenda kutuma salamu. Tutamtumia kama daftari la kuandikia kile tunachokitaka. Yaani kama tunataka tuandike script yetu ya kuelekea ubingwa, tunaanza kuiandika kesho.
Na Pamba hiyo.
Si ndio kakatiza mbele? Sisi tunapanga ratiba sasa.
Ndio.
Ameponzwa na TFF.
Ameponzwa.
Sasa Gamba vipi bwana? Yeye ameponzwa na TFF. Na kesho tutamkanda lazima hiyo, hatuwezi kumwacha. Huyu ndio atatupa motivation ya kuelekea mchezo wa klabu bingwa Afrika.
Unaofuata.
Kwa hiyo huyu lazima tumtumie kama salamu kwenye ligi kuu ya Tanzania bara.
Ndio.
Tutaenda Pamba Jiji kila la heri kocha Young Africans. Twende tukampasue Pamba Jiji. Baada ya kumpasua Pamba Jiji, maana kuna pointi 6 tunazo tayari. Kuna timu moja hii uhakika pointi 6 tunazo. Tushati kabatini. Yanga anaongoza ligi kwa pointi 6 Chagamba sasa hivi.
Yaani kuna Yanga anaongoza ligi.
Wote wanaona kama kichaa maneno haya. Mwisho wa msimu nitakuelezea zile pointi 6 tumezipataje.
Lakini Yanga
Wewe unaona kama hadithi.
sita, yani kuna mtu ana pointi zenu 6 yani sasa hivi.
Na magoli sio chini ya matatu.
Pointi 6 magoli sio chini ya 3.
Sio chini ya matatu atatupa. Kama ataendelea na mwenendo huu.
Simba kumbe.
Hiyo nasema wewe sasa.
Simba kashagawa pointi 6
Si Chagamba, misimu iliyopita tumepata pointi 6 kwa nani?
kwake.
Tukisema tunaenda kuchukua 6 kwako atakataa, si mpaka athibitishe kwenye uwanja.
Sio kwa kukata mdomoni.
Hawezi kwa Simba hana cha kukataa mdomoni sasa hivi juu ya Yanga. Nimemfunga mara 6 mfululizo sasa. Kwenye mechi 4 za Fadlu hata goli la mkono wa side ya wana ambalo kapiga hata Kibudensi kaingia goli ile akapiga filimbi. Hata goli ambalo kiendea kishanyoshwa akapiga kalipo.
Haipo.
Mechi 6, kila mechi moja dakika 90. 90 mara 6 ngapi? Na kuna mechi moja ameongoza dakika 30. Katika dakika 30 hizo akapata target moja. Kwa hiyo hii ndio timu ambayo tunaifunga sana kuliko timu zote. Ndio maana siku ile nilikwambia kama ukisema Yanga achague timu moja kucheza nayo michezo 15 ile ya ubingwa, mimi nikicheza na Simba nitatangaza ubingwa haraka kuliko timu nyingine yote.
Na ndio
Hiyo si fact. Unapiga chafya tena.
kicheza na Simba unatangaza ubingwa mapema kuliko timu zingine.
Kama ikiwa kila timu inaambiwa chagua timu moja kucheza nayo, mimi ningechagua nani? Azam ndo Azam nimecheza naye. Katika michezo minne ya ligi kuu kanifunga miwili, mimi nimemfunga yeye. Sawa?
Yaani back to back hiyo.
Back to hiyo.
Mmepeana hiyo.
Azam nimekutana naye, nimecheza naye finali, tumekwenda mpaka matuta Zanzibar kule. Tumeshika namna hii.
Kabana koi.
Haya, nikumbushe michezo ya Simba mingapi tumecheza naye katika taja michezo 7 Simba tulicheza naye au 6 tulicheza naye.
6 si yote umeshinda.
5 2 1 1 2.
Unachagua idadi ya magoli.
Haya, unasemaje sasa?
So mchezo bwana. So
Kwa hiyo tunakwenda kutuma salamu kwenye ligi kuu na niwaambie tu mashabiki wa Simba Sports. Sisi kama Yanga tumejipanga kwa ajili ya kwenda kubingwa ubingwa Tanzania. Na ubingwa huu hatutauchoka sisi kama watu wanavyofikiria. Maana kuna watu wanatutegea tuchoke katika kuchukua ubingwa. Hatuwezi kuchoka Chagamba. Yes, kwa sababu sisi ni watawala. Paul Kagame mpaka leo bado yuko kwenye ikulu ya nini pale ya nini ya Rwanda. Hakuna mtu anachoka uongozi. Kwa sisi kama viongozi wa ligi kuu, kama vinara wa ligi kuu ya Tanzania bara hatuwezi kuchoka.
Hamjachoka na hamna mpango.
Hatuwezi kuchoka shehe. Mwalimu anafundisha mama, anakuja kufundisha na mtoto. Ndio sifa ya mwalimu hiyo. Yaani mama yako anasomeshwa na huyo huyo na yeye baadaye anaanza kusomeshwa na huyo huyo.
Hiyo ipo ujue hiyo. Hiyo ipo.
Sasa mimi naelezea vitu ambavyo mimi nikwambia mchanga na kwambia tumekanyaga. Sasa mimi naeleza vitu vipi? Wewe ushakusikia mimi nasema mbinguni kuna mchanga.
Sijawahi kusikia.
Sasa niongee uongo. Kwa hiyo Yanga haiwezi kuchoka kwa ubingwa. Kama kuna watu wanajilegeza watengeneze timu vizuri, wanategemea Yanga takinai, sio kwa Hersi Said.
Huyu ana hasira bado. Hizi kama naziona back to back hizi.
Huyu anataka kutengeneza jina Afrika kupitia ligi hii ambayo ina timu nyingi dhaifu dhidi ya Yanga. Wana udhaifu wa pande hizi, utawala na uchezaji.
Mbili.
Kote kawazidi huko. Wewe kalile bunge la Afrika Mashariki lote. Alafu mmeweka na Said peke yake. Posto la bunge picha moja, posto na Said picha moja, phone like nyingi zitaenda wapi?
Wabunge ukimaanisha nani?
Hiyo nasema wewe sasa. Sasa timu inakuwa na kamati bwana.
Sijasema hata mimi.
Hata misikiti yenyewe inavunja kamati sasa hivi. Timu inakuwa na kamati Chagamba bwana. Wewe shanda lali kuna kamati pa.
Sijawahi kusikia hiyo.
Sasa wewe una kamati unaenda kumsajili Mbappe na kamati. Mpaka mkae mjadili. Mwingine unaongelea hela kumpa mtu anasema hela hiyo nyingi tungepa familia ningeenda kujengea nyumba mimi. Sasa unafanikiwaje?
Makai napeleka salamu kwa wanafamilia wako afu mimi nikimbie.
Na leo mmoja na mcancel hilo.
Unamcancel kwa nini? Na nani wewe?
2000 kutoka Rachuga, shout out sana. Mwanangu Jerome kutoka USA, Bajuni kutoka tako Japan, mashariki ya mbali Chagamba, watu saizi wamelala.
Wamelala sasa hivi.
Ngasa na dunia ni hii tu unaona bana, wewe hujajua dunia bana.
Uko Tanzania, umezaliwa hapa hapa, umezaliwa Shinyanga na kuja Tanzania.
Dunia utaijulia wapi ndugu yangu?
Kujua dunia. Yes, mwanangu Mbise Boy kutoka gerezani, mwanangu sana huyo. Lakini pia niwaambie wana Yanga, tusichoke katika kampeni yangu niliyoanzisha ile ya kwenda kufanya uwanja wa Taifa utapiki kila mechi. Na sisi tuwe tunaenda uwanjani sasa kama kutafuta sifa sasa. Twende tukaonyeshe serikali kwamba haijakosea kutugea sisi uwanja nyumbani National Stadium. Yes. Tukaja uwanjani. Pamba Jiji ni timu, sio kikundi cha wauni. Na wamejiandaa, ingawa anakwenda kucheza na Dubana kubwa ni kama kuunganisha meli na mtumbu, hiyo sisi sio kazi yetu. Tutapasua, lakini mashabiki lazima twende.
Kuunganisha meli na mtumbwi nyewe sio kazi yetu.
Wewe unajua kinachotokea hapo. Lazima tukawape nguvu wachezaji wetu. Kwani serikali singefikiria kuweka goli ya mama huko kwenye ligi?
Wapi?
Kwenye ligi tungelipa mishahara kupitia ligi hii hizi.
Yaani kwamba serikali ilipe?
Wangetuweka goli la mama huko kwenye ligi.
Wakuwekeeni huku.
Hata milioni tu. Mishahara kina Pacome ingejilipa mule mule.
Bwana, kwamba goli la bi mkubwa lingekaa pale kwenye ligi kuu.
Kidogo au hata zawadi tu. Bingwa akichukua ubingwa unamuongeza kidogo.
Zawadi ya mama hii.
Bana mama na mimi kama rais wa jamhuri bana kidogo iko.
Hii hapa ni
Hiyo ina shida gani? Au wewe unaionaje imekaje?
haina shida hiyo.
Mama anaweza kafikiria tu bana watoto wangu na kila siku anakuwa mabingwa wao tu.
Mimi mwenyewe mpenzi wa mpira vile.
Na kuwa ubingwa ni kazi ngumu mama. Watu wameshindwa kwa ubingwa mwaka wa 4 na unaona hawana dira kwenda kuchukua ubingwa mwaka wa 5. Kwa hiyo Yanga kwa makombe haya 8 kwa chukua. Ligi kuu FA, ligi kuu FA, ligi kuu FA, ligi kuu FA. Kafanya nani Chagamba? Kama serikali kupitia Gerson Msigwa. Tupelekee ujumbe kwa mama yetu bana. Ni msikivu sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anaweza kafanya chochote hapa.
Aweke goli la mama pale.
Sio hata ikaona goli la mama kama tutachukua nyingi hata ile kwenye bingwa tu. Bana bingwa baada ya zawadi ya ubingwa kutoka kwa dhamini, kama rais anaweza na akajitikisa mabega kidogo, akajipukuta tena.
Ngoja tuone ujumbe ukifika utapokelewa.
Akafanya chochote. Gerson Msigwa pokea bana hizi bwana. Fanya kitu bwana hapa. Tunakuwa bingwa msimu minne bwana. Hii ni marathon. Wangapi unaona anavunjika miguu njana anashindwa.
Umemaliza?
Mimi nimemaliza. Kilichobakia sasa hivi tukutane kesho National Stadium, nitakuwa pale VIPB kama kawaida yangu. Ni eneo ni mtawala pale sasa hivi Chagamba. Si levels bana, tangu level. Usinige mimi kwa VIPB kila mechi ndugu yangu. Unaenda kufilisika. Kwa nitakuwa pale na ndugu yangu Jerome kutoka USA. Kesho nitakuwakilisha pale kwa Mkapa. Mapema kabisa. Sio siku ya kazi ni kesho. Si ligi panzia ligi inafunguliwa ndo tunacheza. Wale wengine tunafunga kila mechi hatuwezi kuhesabia. Hii ndio mechi yetu ya kwanza mashindano hii ya ndani. Ile nyingine si kama mazoezi tu. Kwa hiyo mtu unamfunga mara 6 bana. Alafu unamfunga mara 6 yenyewe. Yaani kama kasinzia. Kio kimtikisa kaganda tu. Wewe utanifunga lini kaganda tu? Sasa unasema wewe wenyewe unaonekana kama umelizika. Acha tuendelee kuwafunga tu. Sasa tufanyeje?
Bwana, wao wanasema kwamba kesho ndo wanaanza ligi. Ile mechi walioicheza wakampiga mtu akachukua kombe, ile ilikuwa kama mechi ya kirafiki tu, kwa sababu haiwezekani ukacheza na mtu mara 6 mfululizo. Hata akwambii kwamba lini atarudishia uongo.
Hii ni kama ile unapigwa ngumi alafu namba mgeuze na huko. Ibada hiyo kafanya nani bwana? Kwenye historia ya vitabu nani kafanya ibada hiyo ya kupigwa kofi? Mpige huyu mwinjilisti yuko anahubiri, mpige kofi la kushoto uone. Au shehe uko msikitini mpige kofi la kushoto. Kama mjapeleka na Msimbazi. Sasa hawa wanaenda na misemo ile ya kupiga shavu la huku. Tugeuze.
Geuza na huku.
Tutapiga mpaka kwenye macho. Acha tuwekee tu uso.
Bwana, shukrani sana kunifuatia mimi pamoja na Mr. Colin kutoka maeneo mtaa gani mbona mpya?
Lindi.
Ulindi huu hapa.
Lindi. Ya sisi Kariakoo sisi watawala sisi huku. Eneo hili ukija hapo nyuma ndo unaanza utawala sasa wa Bugatti hapo. Na niwape pole wote waliopata ajali ya moto, watu wameunguliwa mali zao Chagamba. Na Mungu atujalie sasa hivi atuepushe na mambo, kwa sababu Kariakoo imeonekana ni sehemu ambayo haina rekodi nzuri kwenye miaka miwili Chagamba. Maafa mengi yametokea, kuna majengo yamedondoka, majengo mengi yamepata ajali ya moto. Kwa hiyo nafikiri sasa ipo haja ya kufanya analysis ya majengo haya, kwa sababu mengine yanaonekana muda mrefu, kwenda kuangalia kama kuna wiring za muda mrefu na nini, kafanywa marekebisho ili tuepuke hizi mambo, kwa sababu tunatakiwa tufanye jitihada afu baadaye ndo tumwachie Mungu. Kwa hiyo kama tunaona kuna kitu kina akindi vizuri, labda serikali ikafanya tathmini ya majengo haya kwa ajili ya kuweka vitu vingine vipya ili kuepusha hizi ajali za moto ambazo zinatokea.
Shukrani sana kwa kutufuatilia.